Na hayo ni kwamba kamati ya Seneti inayochunguza mauaji yaliyotokea Shakahola, kaunti ya Kilifi, imefanya mkutano na viongozi wa muungano wa dini ya Kiislamu Supkem. Viongozi hao wa kidini wanapendekeza udhibiti wa maeneo ya ibada ufanyike kwa njia ambayo haitahujumu uhuru wa kuabudu. Katika mapendekezo ya viongozi hao, wanaitaka serikali kuwa makini katika kuweka sheria zozote zitakazolenga kuyadhibiti maeneo ya ibada. Audrey Cherotich anatuletea taarifa hiyo.
Viongozi wa muungano wa dini ya Kiislamu Supkem walifika mbele ya kamati ya Seneti inayochunguza mauaji ya halaiki yaliyotokea Shakahola na kupinga vikali lengo la serikali kuyadhibiti maeneo ya ibada kijumla, wakisema kuwa itakuwa vigumu kwani kila dini ina sheria zake.
Not want the state to get into the space of religion because the state has no religion. So we can't invite as religious organization in this country the state to be part of the religion.
Viongozi hao wamesema kuwa mhubiri mwenye mahubiri potovu Paul Mackenzie alitekeleza mauaji kupitia mafunzo potovu ya kufunga kula na kunywa hadi kufa, wakisema kufunga kwa muda ni mojawapo ya nguzo za dini ya Kiislamu. Na kutokana na uovu wake Mackenzie, viongozi hao wametoa mapendekezo kwa kamati hiyo, mojawapo ikiwa ni kutopitisha sheria zitakazohujumu uhuru wa kuabudu hususan kwa wengine wasiohusika na mahubiri potovu.
Religions should have their own controls and checks. It should have their own regulatory mechanism and to be given that space to operate on those terms and guidelines.
Lingine likiwa ni kubuni taasisi maalum iliyo na viongozi wanaofaa na itakayohakiki mafunzo ya kidini.
This body, this entity, this committee of the council to be able to check on what exactly is going on there, what are the books that they are using, how are they interpreting some of those classical traditions.
Huku hayo yakijiri, muungano wa makanisa na wahubiri nchini CCAK kupitia mwenyekiti wao Hudson Deda umemtaka waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kukoma kuyalaumu makanisa na wachungaji kwa jumla kutokana na mkasa wa miili iliyopatikana katika dhehebu potovu la Shakahola, kaunti ya Kilifi.
We are not happy the way the church is being treated in this country because we are wondering why we have wholesale condemnation when we have an issue of one individual like what is happening in Shakahola on Mackenzie. And they begin to generalize pastors and servants of God.
Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.